Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imemhukumu kunyongwa hadi kufa ABDALLAH MUSA maarufu Mr Blue baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kwa makusudi Ezenia Kamana kwa kumkatakata vipande na kuvigawa katika mifuko 8 ya sulfate na kuvitupa eneo la Ununio na Tegeta, Dar es Salaam. Aidha, katika eneo la Kunduchi, Dar es Salaam, vipande ambavyo vilipatikana ni viganja vya mikono viwili ambavyo kucha zilikuwa zimepakwa rangi, paja moja na kipande cha kalio. Hukumu hii imesomwa hii leo majira ya saa 10 jioni na Jaji Awamu Mbagwa wa mahakama hiyo baada ya kupitia ushahidi uliotolewa na mashahidi 25 wa upande wa mashtaka, vielelezo 15 pamoja na utetezi wa mshtakiwa na sheria. Ushahidi uliopo unajitosheleza kwa mshtakiwa alimuua Ezenia kwa makusudi na mashtaka yamethibitishwa bila kuacha shaka la msingi na upande wa mashtaka dhidi yake. ABDALLAH MUSA Miraji, ninakuona una hatia na ninakutia hatiani kwa kosa la kumuua Ezenia Kamana kwa makusudi. Uamuzi huu sio wa mwisho upande wowote, kama hujaridhika unao haki ya kukata rufaa, alisema Jaji Mbagwa. Abdallah anadaiwa Agasti 19 mwaka 2024 eneo la Chang'ombe, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, alimuua kwa makusudi Ezenia Kamana. Mshtakiwa na marehemu walikuwa ni wapenzi kwa miaka 4. Mshtakiwa alikuwa anakwenda kumtembelea nyumbani kwao Tandika Magorofani akiwa na gari lake. Kutokana na matumizi ya gari la blue, mama marehemu alimbatiza jina la Mr Blue. Marehemu aliondoka nyumbani na kumwacha mama yake alikuwa anakwenda Kariakoo kwa ajili ya kununua vitu vya mgahawa wake nje akiwa anasubiriwa na mshtakiwa. Jaji alisema inaonekana wakiwa njiani walitofautiana kauli, hali iliyosababisha marehemu kushuka katikati ya safari. Baada ya muda, mshtakiwa alimpigia simu kwamba amfuate maduka mawili Chang'ombe. Kwa mujibu wa maelezo ya ungamo, chanzo cha ugomvi ni maneno ya marehemu. Alimwomba mshtakiwa shilingi 100,000 na akamweleza kwamba kwa siku hiyo hakuwa nayo fedha hiyo. Mshtakiwa alimkumbusha fedha aliyompa kabla ya hapo Ezenia, akamweleza kwamba atairejesha fedha hiyo kwa sababu ni kiasi kidogo. Ndipo alipokasirishwa na jibu hilo, akaamua kuchukua kisu alichokichukua chini ya kiti cha gari. Inadaiwa kuwa mshtakiwa hakufikiria kumpeleka hospitali, lakini alikaa naye kwenye gari hadi umauti kwa sababu kulikuwa kweupe. Aliamua kuendesha gari hadi nyumbani kwake Sinza. Alimuingiza nyumbani kwake kwenye chumba chake cha mazoezi. Alimkatakata vipande na kumweka kwenye mifuko ya sulfate na kusambaza vipande hivyo sehemu tofauti. Kwa juhudi za kumtafuta marehemu Mr.